Uvundo umeanza kufuka hata kabla ya kufika mashinani, siku moja tu baada ya uzinduzi wake.
Makofi mazuri. Naomba vifijo na nderemo.
Wanasiasa tayari wameanza kurushiana cheche za maneno, huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
Kept hearing the call for everyone to read the report. But we want to say here that we must also respect those who prefer that the report is read for them.
We shall retreat, relook, come up with a position ya chama ambayo ita capture the views of each and every member of ODM.
This process must be people-owned. It will not be taken to parliament. It will go to the people at the end. The people of the Kenya are the ones who will decide what to do with that report.
Leo wametengana kwa mirengo tofauti, tayari kushambuliana. Mrengo unaoegemea Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ukisema njia halali na ile watakayoikubali ni kuandaa kura ya maoni na wananchi kuamua watakavyoongozwa.
Hiyo hamaki iliyosheheni jana tunawaangalia kwa umakini sana. Wasilete masharti ya kutueleza kwamba hili jambo ama ripoti hii isipofuata kanuni fulani hatuwezi kuiunga mkono.
Let the people decide. BBI is the people's report, not the elite people politicians' report.
Moses Kuria kwenye mtandao wa kijamii akitilia shaka kamati ya wataalamu itakayoundwa mwezi Januari mwaka ujao kupiga msasa ripoti hiyo na kusema wanakamati hao watabadilisha ripoti hiyo na kuleta ripoti tofauti. Haya yanajiri huku mmoja wa wanajopo la BBI meja mstaafu John Sei akisema 5% ya fedha ambazo zilipendekezwa kupeanwa kwa wanaotoa taarifa za ufisadi haikukubaliwa kwenye kikosi kazi chao.
It was something that was loosely stated because hata hatukujua when you give percentage you must have mathematical formula ya ku arrive at that. So kama mtu alitaja tu 5% na ikawa jotted kama oh 5%, mathematics yake haijafanywa na haikufanywa.
Madai ambayo mwanakikosi kazi mwenzake Adam Solo anasema si kweli na ni ya kupotosha, kwani kila kilichopo kwenye ripoti hiyo walikubaliana kwa pamoja.
I was there when that was discussed, and it came from the perspective that there's no corruption that occurs without several people getting to know about it.
Zaitwa siasa, wachezaji watanashati, ila mchezo wenyewe mchafu, unahitaji akili na jicho la tatu kutizama. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.